Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mariam Chozi, mrembo tajiri, bingwa kutunza kwenye mashughuli ya watu. Aliweza kuolewa bwana siku ya jana, na Juma Lokole bwana akasema ameleta umbea kwamba ile shughuli iliharibika kwa sababu mama wa mume hataki ile ndoa, ambapo mama bwana aliweza kuvamia shughuli na akavuruga kweli kweli kwa kumpiga kijana wake kwa kutomsikiliza na kwenda kuoa ndoa ambayo mama hajaipitisha. Sasa Mariam Chozi amekuja kumjibu Juma Lokole kuhusiana na hiyo issue. Yani ilivyotokea ni kama kilichotokea kwa Aziz Ki na Hamisa. Mama wa Aziz Ki kuonekana hajaipitisha ile ndoa ya Hamisa na Aziz Ki. Unaona bwana, so ndo hivyo hivyo pia ilivyotokea kwa Mariam Chozi na mume wake. Mama wa mume hajaipitisha ile ndoa. Unaona bwana. Sasa lakini Juma Lokole akasema ile ndoa tayari imeshapita kwa tayari msikitini walikuwa wameshafunga. Kwa hivyo fujo zote za mama hazisaidii kitu. Mama ilifikia wakati akataka kuvua nguo amlaani kijana wake kwa sababu ile ndoa hataki na haitaki tena. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuwa amekuja na kuleta huo umbea, nadhani kwa wale ambao hawajausikiliza tusikilize hapo.
Salamu alaikum kwanza. Nacheka kama mazuri. Uwi. Huu mji watu wanaupenda umbea jamani. Watu wanaupenda umbea kuliko kitu chochote. Na katika vitu ambavyo vimepigwa marufuku kwenye vitabu vya dini ni umbea ukiwemo. Ukifanya umbea kwenye mwezi mtukufu hujafunga. Na ndio maana mimi ninajitahidi sana kufanya umbea wangu jioni, na sio umbea. Haya, nimepoza neno umbea, nimeita chakula cha ubongo. Lakini naona mnanifukunyua fukunyua fukunyua. Jamani, niacheni nifanye toba huu mwezi jamani. Nipunguze hii mizigo nilokuwa nayo kichwani. Asubuhi mnanipigia simu kama nimekopa. Labda sasa ndio hawa watu wa yo sijui yo wamenifuata sasa kuchukua hela. Jamani, tafadhali mtanitoa bandama. Wambea mtaniua. Ndiyo mnaupenda umbea. Iteni chakula cha ubongo huu mwezi mtukufu na Kwaresma. Pumbavu. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jamani. Haya, Mtasha baba, kwenye kikao chetu wewe huhusiki. Yaani Ramadhani ikiisha, kikao cha wakurungwa wa Mbeya wewe tunakutoa. Kwa nini mpaka sasa hivi hujaposti video ya jana? Dada yangu kwanza kaolewa, Mariam Chozi. Unatupostia nusu nusu. Posti na kilichotokea jana. Chozi, pole baby. Huo ndo ukubwa, huo ndo, lakini wewe ni komando, mimi nakuaminia Chozi. Chozi, unajua ninavyokupenda, ninavyokufeel. Kuna wako jamani. Dada Deki mastering. Chozi my love. Unajua ninavyokupenda, ninavyokuthamini.
Nimeolewa.
Hey, jamani, tumeolewa. Tumeolewa, tumeolewa, tumeolewa. Tuna shughuli hizi. Leo tumeolewa, tuna chai wiki moja, tuna shughuli, tuna shughuli, ila kubwa la majangili. Kaolewa.
Njoo unaondoka Fatuma, njoo. Njoo Fatuma, mbona unaondoka?
Hey.
Usiku wa chai waambie wananchi wasi.
Tuna chai, tuna chai,
Tarehe 14.
Tarehe 14
tuna chai.
Tarehe 14 machai.
Tarehe 14 tuna chai nzito kubwa. Yaani tunatetemesha kidogo, yani tuna jambo letu Waswahili.
Kuna mji tunataka tuutikise kidogo.
tunataka tuutikise
Waswahili.
Tunautikisa.
mji.
Waswahili tuna jambo letu, tuna chai.
Nyinyi Kimondo, Mariam Chozi kaolewa.
Tumeolewa.
Sasa acheni niwaambie, kwa sababu nimepewa leseni ya umbea Tanzania, acheni tu niwaambie kila kinachoendelea, mimi nitawaambia. Dada yangu Mariam Chozi jana ameolewa, na mnamfahamu Mariam Chozi ni yule tajiri rais wa matunzano Tanzania, Mariam Chozi. Chozi jana akaolewa. Basi huku na huku, huku na huku, baada ya ndoa tena ndoa imefanyika usiku. Huku na huku, huku na huku, purukushani zimetokea za ndoa nini nini zimekamilika. Asitokee mama mkwe na wifi yake Mariam Chozi.
Mama we, mama we, kisanga kikanzi hapo. Mama mkwe yule kampiga mwanaye wa kiume, piga kisawasawa, kwa mujibu wa wambea. Mariam Chozi, nakutafuta Jumatatu kwenye mashamshamu, utatuhusu. Nitakuja mpaka nyumbani kwako dada yangu. Yaani Maria nasikia kapigwa bwana harusi, pigwa na mamake mzazi, pigwa na mawifi, piga vuruga ile harusi pale kwa Mariam, vuruga. Mama mkwe kataka kuvua nguo tena kumparadhi mwanaye, watu kumdaka, mama msale mtume, sifanye mambo hayo. Ndoa imekufia pale, lakini ndoa kwa washafunga msikitini pale, bwana harusi alienda kumpa mkono tu, hiyo imeshaandikwa tayari. Kwa hiyo varangati kubwa jana imetokea, ndoa haijafanyika. Maskini Mariam Chozi, kubwa la maadui jamani, ndoa imevunjika. Unaruhusu vipi? Ungemtia kichwa mama mkwe kidogo ili akuheshimu. Unakubali vipi? Mtasha, tunaomba video. Wambea, tunaombeni video kwa kile ambacho kimetokea jana, lakini sisi kama familia ya Chozi tunajua tayari watu washaoana. Mama mkwe utajijua na wifi utajijua, lakini ndoa ishafanyika. Mama mkwe kiboko mama.
Mariam bwana Chozi akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba Juma, ninachojua mume wangu ananipenda. Mariam Chozi anasema yeye anachokijua mume wake ni anampenda. Anasema kwamba na nimeliliwa kama Hamisa, na nimeliliwa kama Hamisa. Unaona bwana Juma, ninachojua mume wangu ananipenda sana na nimeliliwa kama Hamisa. Unaona bwana kwamba ni kama tu ambavyo mama wa Aziz Ki alikuwa anapinga kuhusu ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, lakini Aziz Ki mara zote alionekana akilia alipokuwa akivishana pete, lakini pia siku ya harusi jamaa alikuwa emotional kweli kweli, analia muda wote tu, machozi yanamtoka. Sasa Mariam Chozi pia naye anasema hivyo hivyo kwamba Juma, ninachojua mume wangu ananipenda sana na nimeliwa kama Hamisa. Unaona bwana. Sasa comment za watu, replies hapa ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba mashallah, umependeza sana Mariam. Pia akasema pia kwamba usijali Mariam, wala usimchukie mama mkwe, mwishowe atatulia tu. Kaweka emoji za makopa. So watu wanamshauri Mariam Chozi kwamba hata asijali na wala asimchukie mama mkwe, hizo fujo zote atazifanya, lakini itafika wakati atatulia tu na maisha yatasonga mbele. Unaona bwana, itafika wakati atatulia na maisha yatasonga mbele.